Asalamu alaikum dada zangu, kaka zangu, wakubwa zangu, wadogo zangu. Jioni ya leo tena niko na nafasi na leo naenda kuwaletea video, na video yangu ya leo nitaenda kuongelelea kuhusu mafuta yanayoitwa miski. Sasa mafuta yanayoitwa miski kwanza ni mafuta mazuri sana, yako na harufu nzuri, yako na harufu nzuri sana. Sasa nitaenda kuongelea kazi zake mbili tu kwa leo, ingaje pia inaweza kutumika katika njia nyingi sana. Kwa hivyo haya mafuta ya miski kwanza kwa wale watu ambao wako na matatizo ya majini mahaba, wale ambao ukilala wanakukujia majini mahaba. Sasa mafuta ya miski ni mafuta mazuri sana. Unatakiwa unayachukua, unajipaka kwenye tundu zako, hapa kwenye tundu zako za masikio, unapaka kidogo, unapaka kwenye viganja vyako vya mikono, kwenye viganja vyako vya miguu, alafu unapaka huko nyuma ya masikio wakati unaenda kulala. Kwa hivyo unajipaka hiyo unapokwenda kulala, alafu utaona matokeo. Na kwa wale tuseme kina mama, kina baba ama tuseme wapenzi. Haya mafuta ya miski ni mafuta mazuri sana kwa tendo la ndoa. Sasa litaenda kuongeza yani nguvu ama hamu ikazidi. Sasa kama wewe ni mwanadada unatakiwa uchukue kidogo upake katika sehemu yako ya chini huku kwa bibi kabla mwende kulala. Kama wewe ni mwanamume pia unatakiwa upake kwenye sehemu yako ya chini kabla hujaenda kulala na mke wako ama ni mpenzi wako. Sasa unajua inakuwa na joto joto sana. Sasa wakati utapokuwa ukitumia na uende ukalale na mpenzi wako, inakuwa inaongeza sana kile kitendo cha ndoa, kinakuwa kiko hali ya juu ama kiko vizuri. Na nimeongelea pia kuhusu jini mahaba. Nimesema uchukue mafuta upake kwenye hapa kwenye tundu zako za masikio, upake tu kidogo kwa sababu mafuta yenyewe huwa inauzwa kidogo sana. Sasa unachukua tu kuna ka tube ndani, sijui kama nitaweza kuonyesha, unachukua inakaa hivi, ukifungua inakaa hivi. Sasa ndio hii. Sasa ikikuwa hivi ndio unapaka kwenye sikio lako, nyuma ya sikio lako, haya yote mawili, na hapa ndani unapaka kwenye viganja vyako, kwenye viganja vyako vya miguu ukienda kulala. Alafu utaona matokeo. Sasa kwa leo nimekuwa tuna somo fupi na nitaka tu niwaongezee katika idadi yangu ya mafunzo, na ikiwa kutakuwa una maswali ama uko na critics na kuomba uniulize. Na pia kuna wale ambao watu ambao wanapenda kusoma zaidi, niko na group langu la WhatsApp nimefungua. Kwa hivyo kama utakuwa uko na hamu ya kujua mambo mengi ama unataka kujifunza zaidi, niandikie tu hapo chini katika comment, alafu nitakuadd. Sasa nawatakia siku njema ama jioni njema. Shukran na msahau kusubscribe video zangu. Asanteni sana.